Wa namna pakitokea maafa, mwongozo wetu unasemaje, ngazi ya kata, ngazi ya kitongoji, ngazi ya kijiji na maeneo yote, ili tuhakikishe kunakuwa salama. Mkurugenzi Masalamado, muendelee kushirikiana kwenye wilaya hizi ambazo tumetoa mafunzo haya, tuje tutengeneze na hizi document, tuwape vitendea kazi wilaya hizi zote 8 kwa ajili ya kuwa na kitu ambacho watakifanyia kazi. Haya leo yamezingatia wajibu mlionao kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa maafa namba 6 ya mwaka 2022 na kanuni zake. Lakini hapa wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, pamoja na sheria hii, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imetuelekeza serikali kutoa mafunzo katika ngazi mbalimbali kuhakikisha Watanzania wanakuwa na uelewa wa kutosha. Kwa hiyo sisi serikali tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia. Tumepata sheria ya maafa namba 6 ya mwaka 2022, utekelezaji wa ilani ya CCM. Halafu leo niko hapa tunakuja kutoa mafunzo, ni eneo la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Jukumu la msingi la kamati hizi ni kuchukua hatua kwa lengo la kuzuia na kupunguza madhara ya majanga ya aina zote na kujiandaa kukabili na kurejesha hali kwa ubora zaidi endapo maafa yatatokea. Hatutaki tusubiri yakitokea ndio tujiandae. Tunataka tujiandae mapema, alafu maafa yakitokea tukute tumeshajiandaa na tumeshachukua hatua. Kwa kufanya hivyo tutapunguza madhara kwa kiasi kikubwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, maafa yanatokea kila wakati kwenye jamii yetu, na ofisi yako ya Waziri Mkuu kwa nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linayoshughulika na uratibu wa maafa kabla hayajatokea, yakitokea, munafanya hiyo kazi nyie wenyewe. Sasa mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru shirika la World Vision kwa kutuandaa na semina kwa kamati za maafa za wilaya. Ninajua ni wajibu wao kwa sababu iko kwenye shughuli zao ambazo wanaitikia kuzifanya pamoja na jamii yetu ya Watanzania, lakini na jamii ya dunia pia, kwa sababu World Vision wako kila mahali. Lakini tuwashukuru kwa sababu wameamua kufanya hivyo, na si kwamba ofisi yako Mheshimiwa Waziri kwamba haikuwa inaweza, lakini wadau hawa ni wadau wa maendeleo kwenye nchi yetu. Kwa hiyo mahali ambapo wanaona wanaweza kutoa mchango, basi wanatoa huo mchango, na kwa maana hiyo wameona watufanyie semina kamati zetu za maafa kwenye wilaya mbalimbali, na sisi tunashukuru kwa sababu tutapata uelewa, na baada ya kupata uelewa tutaelimisha jamii, lakini pia tutachukua hatua ikiwa maafa au majanga yataweza kutokea.
Ukweli usiopingika kwamba sisi sote tuliomo humu tulikwisha kupata mafunzo namna ya kukabiliana na maafa, hasa kipindi kile ambacho mlikuwa mmekibashiri kwamba kutakuwa na maafa kwa msimu unaokuja ambao mvua nyingi sana zimenyesha. Sisi kama kamati ya maafa elekezi, lakini pia kamati ya wataalamu tulipata mafunzo mazuri, na ndio maana maafa yoyote yaliyotokea katika wilaya yetu tuliweza kuyakabili na wananchi wakaendelea kuishi kwa usalama.